Kocha Pedro ni kama mbuzi wa kafara anayetupiwa tu mzigo Yanga.
Na ndio
Mara Romain Folz mzee wa kununa alikuwepo naye akaondoka katikati ya msimu.
hilo lipo hivyo, ni kwamba mzigo mkubwa sasa anatupiwa kocha ili kujisafisha wao, wanajisafisha wao, lakini kocha mbovu ila kakosa huduma nao vile vile. Mmemchukulia wachezaji wabovu, kocha mwenyewe mbovu, Yanga atafanya nini? Kocha mbovu, nyinyi wenyewe viongozi mmekwenda kusajili wachezaji wabovu. Sioni hata sajili moja ilikuwa mzuri katika dirisha kubwa na dogo mpaka sasa hivi. Sioni. Yaani Yanga wamepotea. Na niliwaeleza mapema mimi nikawaambia huyo Khalid Aucho mnayemuacha basi kaeni naye chini kwa kile anachokihitaji. Kama ni fedha najua Yanga wanayo. Mbaki zaidi ndo kabeba mfumo wa Yanga Afrika kwa kipindi hiki. Huyo Aziz Ki ndio mchezeshaji wa Fuadi mzima. Mshele bwana. Kwa hiyo huyu naye vile vile kuuzwa kwake kulikuwa kimakosa kwa sababu Yanga walikuwa bado wana mapengo, bado hawajaziba mapengo. Bado sijaona namba 9 aliyokuwa bora kama mtoto Musonda wa Zambia. Mshele bwana. Lakini naye vile katolewa, wachezaji hao watatu mapengo yao mpaka sasa hivi wanawatesa Yanga. Wanashindwa kununua wachezaji ambao wenye kiwango cha kumzidi Aziz Ki, kumzidi Khalid Aucho, kumzidi Musonda. Wanachukua wachezaji ambao wako chini ya uwezo. Sasa hata kama kocha huyu ndio tunasema kwamba yuko chini ya uwezo, lakini anaweza kawa kuna kocha anaweza kaletwa mzuri tu, lakini wachezaji wako chini ya uwezo. Unajua kipindi
Hata akija kocha mwingine inaweza ikawa shida ipo pale pale.
inaweza kawa shida iko pale pale. Unajua sisi kipindi kile ambacho cha Nabi Nabi karibuni mara mbili mara tatu wanataka kumtoa, lakini sisi tunazuia kwa sababu tulikuwa tunajua hatuna wachezaji. Nabi ni mzuri, lakini mchezaji wake mzuri kule mbele alikuwa mmoja, Mayele tu, alikuwa hana forward. Kwa ujanja au mbinu zake Nabi zilikuwa zinaifanya Yanga kufight mpaka tunachukua ubingwa, mpaka tunafika fainali ya kombe la Afrika. Na ni mawazo ambayo mimi nimechangia vivyo kuwaeleza kwamba hata huyu kocha anayetolewa sasa hivi Yanga wasihangaike kuangalia uko sijui Ureno, sisi tunaangalia wahangaike kuangalia hapa kaskazini, makocha wale Waarabu ndio wenye mbinu za kimpira, kwa sababu sisi tunashindwa kupambana na timu za kaskazini kutokana na walimu wao jinsi walivyo. Sawa? Kwa hiyo ukimchukua kocha kutoka Uarabuni unaweza ukawa na sababu mojawapo ya kuvunja rekodi yako kama vile alivyofanya Nabi, kwa sababu anawajua wale, na ndio maana sisi tukafika fainali. Huu mimi ndio mchango wangu mkubwa
Zungumza.
kuzungumza. Mimi sinaga kwa sababu sionani na kiongozi aina yote. Sawa? Afadhali ingekuwa kwamba kiongozi mnakaa mnapigana simu, bwana njoo tutete. Mimi sionani na kiongozi yote. Mimi niko mimi kama mimi Magoma. Na kwa sababu ile timu ni yangu na inaniuma, iko ndani ya roho yangu inaniuma, Kila nikiangalia siwezi kustahimili kwa draw hizi tatu tunakwenda mfululizo. Nyuma tuna draw 2, 5. Sijawahi kuona katika msimu Yanga ana draw 5 ambazo zimeongozana au tatu zimeongozana mfululizo. Sijawahi kuona. Ndio kwa mara ya kwanza.
Unataka kusema Magoma shida sio kocha? Kuna namna ya kocha sio shida.
Sasa kuna wakati kipato kinapelea, unaamua kuacha. Kwani Yanga yangu peke yangu? Yanga si watu wote. Sasa kwa nini kila siku mimi nitoboke nitoe mfuko wangu hela yangu tu natoa? Nini maana yake? Kwa hiyo kama wao viongozi wapo hili hawalijui, basi na hili wanatakiwa walijue, timu ishughulikiwe, vinginevyo watamleta kocha mwingine mpya atakuja kuja kufundisha Yanga. Matokeo yake bila kutibu huu ugonjwa, matatizo yatakuwa bado yako pale pale.
Maana yake Pedro Gonçalves kuondolewa kwenye kikosi cha Yanga si tiba.
Si tiba. Si tiba, haitoshelezi tiba hiyo. Kuna ugonjwa Yanga wanaumwa.
Wanaumwa nini?
Sisi tunajua Yanga wanaumwa. Wachezaji wa Yanga wanaumwa. Yaani ile timu mzima ile inaumwa. Sawa? Sasa hili ndio natakiwa wao wajue. Kama hawajui, sisi kama watu wazima tunawaeleza kwamba Yanga gonjwa gonjwa. Kama Yanga gonjwa gonjwa, Inataka tiba, na tiba mbadala haipatikani kwa wale wazee wa 10%. Kuna watu maalum ambao wanatoa tiba mbadala. Umeelewa? Sasa wao wana siri za kujua kwamba tutawapataje hao wazee wetu, tushirikiane nao kama wanataka ushirikiano. Hawalazimishwi. Kama wanataka kwenda hivyo wanapokwenda, acha twende. Lakini nadhani kwamba hata miezi miwili kama tutakwenda hivi, ndani ya miezi miwili Yanga kutakuwa na machafuko
Machafuko gani?
makali sana. Haya matokeo tunakuwa nayo, Yanga ikaenda ndani ya miezi miwili mbele huko, machafuko makubwa sana, kwa sababu tayari unampisha mpinzani wako achukue kile kijiti. So bado pointi moja na bado ana michezo miwili mkononi. Hajatufikia katika hesabu yetu sisi ile michezo 15. Ana michezo 13, bado pointi moja mkamate Yanga. Ina maana michezo miwili kama TFF watasema kwamba Yanga sasa hivi kaeni subiri nao maliza michezo 15. Simba akishinda michezo miwili, Simba anaongoza ligi. Na kumpapachua Simba pale, hakuna mtu wa kumpapachua zaidi ya Magoma na watu wake. Basi huwezi kumpapachua Simba akiongoza ligi.
Magoma, kocha Pedro ni kama mbuzi wa kafara anayetupiwa tu mzigo Yanga.
Na ndio
Mara Romain Folz mzee wa kununa alikuwepo naye akaondoka katikati ya msimu.
hilo lipo hivyo. Ni kwamba mzigo mkubwa sasa hivi anatupiwa kocha ili kujisafisha wao. Wanajisafisha wao. Lakini kocha mbovu ila kakosa huduma nao vile vile. Mmemchukulia wachezaji wabovu. Kocha mwenyewe mbovu. Yanga atafanya nini? Kocha mbovu, nyinyi wenyewe viongozi mmekwenda kusajili wachezaji wabovu. Sioni hata sajili moja ilikuwa mzuri katika dirisha kubwa na dogo mpaka sasa hivi. Sioni. Yaani Yanga wamepotea. Na niliwaeleza mapema mimi nikawaambia huyo Khalid Aucho mnayemuacha basi kaeni naye chini kwa kile anachokihitaji. Kama ni fedha najua Yanga wanayo. Mbaki zaidi ndo kabeba mfumo wa Yanga Afrika kwa kipindi hiki. Huyo Aziz Ki ndio mchezeshaji wa Fuadi mzima. Mshele bwana. Kwa hiyo huyu naye vile vile kuuzwa kwake kulikuwa kimakosa kwa sababu Yanga walikuwa bado wana mapengo, bado hawajaziba mapengo. Bado sijaona namba 9 aliyokuwa bora kama mtoto Musonda wa Zambia. Mshele bwana. Lakini naye vile katolewa, wachezaji hao watatu mapengo yao mpaka sasa hivi wanawatesa Yanga. Wanashindwa kununua wachezaji ambao wenye kiwango cha kumzidi Aziz Ki, kumzidi Khalid Aucho, kumzidi Musonda. Wanachukua wachezaji ambao wako chini ya uwezo. Sasa hata kama kocha huyu ndio tunasema kwamba yuko chini ya uwezo, lakini anaweza kawa kuna kocha anaweza kaletwa mzuri tu, lakini wachezaji wako chini ya uwezo. Unajua kipindi
Hata akija kocha mwingine inaweza ikawa shida ipo pale pale.
inaweza kawa shida iko pale pale. Unajua sisi kipindi kile ambacho cha Nabi, Nabi karibuni mara mbili mara tatu anataka kumtoa, lakini sisi tunazuia kwa sababu tulikuwa tunajua hatuna wachezaji. Nabi ni mzuri, lakini mchezaji wake mzuri kule mbele alikuwa mmoja, Mayele tu, alikuwa hana forward. Kwa ujanja au mbinu zake Nabi zilikuwa zinaifanya Yanga kufight mpaka tunachukua ubingwa, mpaka tunafika fainali ya kombe la Afrika. Na ni mawazo ambayo mimi nimechangia vivyo kuwaeleza kwamba hata huyu kocha anayetolewa sasa hivi Yanga wasihangaike kuangalia uko sijui Ureno, sijui tunaangalia wahangaike kuangalia hapa kaskazini, makocha wale Waarabu ndio wenye mbinu za kimpira, kwa sababu sisi tunashindwa kupambana na timu za kaskazini kutokana na walimu wao jinsi walivyo. Sawa? Kwa hiyo ukimchukua kocha kutoka Uarabuni unaweza ukawa na sababu mojawapo ya kuvunja rekodi yako kama vile alivyofanya Nabi, kwa sababu anawajua wale, na ndio maana sisi tukafika fainali. Huu mimi ndio mchango wangu mkubwa
Zungumza.
kuzungumza. Mimi sinaga kwa sababu sionani na kiongozi aina yote. Sawa? Afadhali ingekuwa kwamba kiongozi mnakaa mnapigana simu, bwana njoo tutete. Mimi sionani na kiongozi yote. Mimi niko mimi kama mimi Magoma. Na kwa sababu ile timu ni yangu na inaniuma, iko ndani ya roho yangu na nyuma, Kila nikiangalia siwezi kustahimili kwa draw hizi tatu tunakwenda mfululizo. Nyuma tuna draw 2, 5. Sijawahi kuona katika msimu.
Yanga ana draw tano ambazo zimeongozana au tatu zimeongozana mfululizo. Sijawahi kuona. Ndio kwa mara ya kwanza.
Unataka kusema Magoma shida sio kocha? Kuna namna ya kocha sio shida.